Wakati Alfred anakwambia sasa mama, mimi nimepata mchumba, unakumbuka siku ya kwanza ilikuwa ni lini? Unaweza ukatushirikisha kidogo?
Asante MC kwa kunipa nafasi hii. Siku ya kwanza kabisa kijana wangu alivyopata mchumba, alikuja akaniita pembeni, akaniambia mama, nimepata mchumba. Alivyoniambia nimepata mchumba, nikamwambia basi subiri kidogo ili tuangalie itakavyokuwa. Basi tukakaa ndo tukakaa tukashauriana, tukatoa mahali, ndio mpaka siku ya leo imetokea harusi kama hivi.
Siku alokuambia sasa mama, mimi nimepata mchumba, ulijisikiaje?
Nijisikia furaha sana.
Haukuwa na shauku ya kumwona mchumba huyo kwa siku hiyo hiyo?
Hapana, sikuwa na yani haraka ya kumwona mchumba huyo kwa sababu subira vuta heri. Baada ya hapo nikamwambia tulia kwanza kidogo, baadaye ndo akamleta mchumba.
Baadaye akamleta mchumba. Baada ya kumleta mchumba, roho yako ikafurahi.
Ikafurahi
Ukamwambia sasa huyu anafaa.
Kweli.
Twende tukalipe mahari mwanangu.
Hivyo hivyo.
Asante sana.
Asante.
Sasa na mama wa bibi harusi, unakumbuka ni lini wakati mwanao anakuambia sasa mama, mimi nimepata mchumba, anataka kuja nyumbani kutoa barua?
Ni kweli aliniambia hivyo, lakini mimi nilichomwambia nikamwambia kwamba Mungu ni utaratibu, inatakiwa kwanza uombe, kwa sababu unaweza ukakurupuka, yamkini akawa sio wa kwako.
Naam.
Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi mimi na Oliver, kibali kikapatikana mbele za Mungu, nikaambia yamkini ni wa kwako.
Mkaingia kwenye maombi kwanza. Akamwambia mwanangu tuingie kwenye maombi kwanza. Ehe.
Tukaona kibali kimepatikana, tukasema ni vyema basi, kwa sababu inaonesha kabisa kwamba ni wa kwako, basi mruhusu aweze kuleta barua. Tukafurahi katika hilo.
Ndio. Sasa wakati mnaingia kwenye maombi mkaonyeshwa kabisa huyu kijana ana hekima, huyu ndo atamfaa binti yetu, sivyo?
Amna kuingia kwenye maombi ni kwamba unaomba kwamba kama sio wa kwake ana uwezo wa kuahirisha.
Ana uwezo wa kugairisha.
Kwa hiyo kama angeahirisha ningesema Oliver hakuwa wa kwako huyo mme.
Ndio.
Lakini kwa sababu spidi ilikuwa inaendelea, nikasema basi jina la Bwana libarikiwe. Achukue hatua.
Asante sana. Asante sana mama. Sasa tupate moment fupi ya mama na watoto wao. Mgeukie mama yako mpendwa taratibu kabisa, tutakwenda kucheza na mama. DJ, tupe nafasi. Sasa na wewe kama umekuja na mama yako, njoo naye hapa mbele, njoo naye hapa mbele. Hey.
Oh, yela ni kama mama,
Kama umekuja na mama, njoo naye hapa mbele.
Ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako, pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku
Kama umekuja na mama unakaribishwa, njoo na mama hapa mbele, njoo na mama hapa mbele.
Nikupe nini?
Namna hiyo, njoo na mama, njoo na mama.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama?